Naitwa ndugu Donald Simango Mejeti, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kupitia mkoa wa Dodoma. Kushukuru sana. Katika hii miaka miwili ya mama, yako mambo makubwa ambayo yameendelea kutekelezwa. Utakumbuka kwamba iko miradi mikubwa ambayo wakati ule ilikuwa imeanzishwa na serikali ikiongozwa na Mheshimiwa Magufuli na mama alipokuwa makamu wa rais. Na baada ya kifo cha Mheshimiwa Rais Magufuli na mama kuchukua nafasi ya urais, kwanza amehakikisha ile miradi haisimami. Tuna mradi ule wa Julius Nyerere, bwawa la maji kule Rufiji, mradi unaendelea vizuri na nadhani tumeshuhudia ameshazindua hata ujazaji wa bwawa. Lakini tulikuwa na mradi au tunao mradi ule wa SGR ambao ulikuwa wakati ule umeishia Makutupora, lakini sasa mradi mikataba imeshasainiwa katikati hapa mpaka Tabora na Tabora kwenda Kigoma. Kwa yote hayo ni mafanikio ambayo yameendelezwa na Mheshimiwa Rais, na ndio maana alisema kazi iendelee. Lakini utakumbuka pia kuna daraja la Kigongo Busisi nalo linaendelea vizuri, ujenzi unaendelea. Kuna ule ujenzi wa meli ya MV Mwanza, tunayo taarifa wakati wote mwaka huu itaingia, itaanza kufanya kazi. Hii ni miradi mikubwa ya kitaifa ambayo mama amehakikisha inaendelea. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana ndani ya miaka yake miwili, na pamoja na miradi mingine mingi. Kwa mfano hapa Dodoma tuna ule mradi wa barabara za mzunguko, kwa maana barabara zile zinaendelea kujengwa vizuri na wakandarasi wako site. Lakini pia tuna ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato, nao unaendelea vizuri, wakandarasi wako site. Tuna majengo ya wizara ambayo yanajengwa kule Mtumba. Majengo yote hayo yameanzishwa kipindi cha mama na kwa kweli nayo yako kwenye hatua za mwisho za kukamilika. Kwa maana ya ile miradi mikubwa ya kitaifa hakuna mradi uliosimama na mingine mingi imeongezwa. Kwenye chama, sisi kama chama kwanza tunampongeza kwa kukutana na vyama vya wenzetu, kwa maana tunaweza kutaka tunasema vyama vya kisiasa. Tulikuwa katikati hapa na misuguano ya kutokukaa pamoja, lakini unaweza ukawashuhudia wewe mwenyewe vikao vimefanyika na kumetokea maelewano makubwa. Leo mwenyekiti wetu wa taifa anakaribishwa kwenye ile sherehe ya kitaifa, ile maadhimisho ya miaka, maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kule Moshi. Chama cha Chadema kupitia jumuiya ya wakina mama wa Chadema, mwenyekiti wa taifa wa CCM Mama Samia alikaribishwa. Lakini juzi utakuwa ulishuhudia pia jumuiya ya wakina mama ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa na yenyewe inaadhimisha miaka miwili ya mwenyekiti wetu wa taifa kule Dar es Salaam. Vyama vya wenzetu, kwa maana vyama vya kisiasa, tuliwaona vyama Chadema, ACT na vyama vingi, wakina mama pia walijumuika pale pamoja na wakina mama wa CCM. Hii kwa kweli imekuwa ni jambo kubwa, ni jambo kubwa la kuleta maridhiano, kwa maana ya kufanya sasa serikali na wananchi wote tuweze kuwa tunaimba wimbo mmoja kwa maana ya kutafuta maendeleo ya Watanzania. Kikubwa kwanza, wengi wetu wana CCM na wasio wana CCM wanakubaliana na mambo mama ambayo anayafanya. Kwa rai yangu ni kwamba tuendelee kumuunga mkono mama, tumuunge mkono, tumtie nguvu, tumuombee mbele za Mwenyezi Mungu ili maono aliyo nayo yaendelee kustawili kwenye taifa letu. Nikwambie mtangazaji au kwamba angalia kwa mfano mkoa wetu wa Dodoma, yako mambo makubwa sana yamefanyika. Juzi ulishuhudia na Watanzania wote wameshuhudia miradi mikubwa ya utekelezaji wa mashamba makubwa ya kilimo. Nia ya mama ni nini? Nia ya mama ni taifa letu liondokane na uhaba wa chakula, kwa maana ya njaa. Tuwe na uhakika wa mavuno makubwa. Kwa hapo ule uzinduzi wa juzi ulikuwa ni uzinduzi wa kitaifa. Kwa sehemu kubwa ya nchi sasa tutakuwa na mashamba makubwa, mablock farm hayo kwa ajili ya vijana, vijana waweze kuzalisha na tuwe na uhakika wa chakula. Lakini pia unaweza kaona ameshusha ameweka ruzuku kwenye mbolea, Wakulima wanapata mbolea kwa bei nafuu. Ameanzisha mabwawa ya kuhifadhi maji. Sisi Dodoma hapa tuna bwawa moja liko kule Msagali ambalo lile bwawa pamoja na kilimo cha umwagiliaji linagharimu zaidi ya bilioni 27.9. Tuna bwawa lingine linajengwa hapo Membe, na haya mabwawa sasa yanajengwa na hapo Membe wilaya ya Chamwino zaidi ya bilioni 14, nalo linajengwa pale kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Lakini tuna bwawa nalo linajengwa wilaya ya Bahi kijiji cha Kongogo, pamoja na ile skimu yote ya umwagiliaji, nayo ina fedha nyingi. Yote hayo ni nini? Yote haya ni kuhakikisha nchi yetu inakuwa na uhakika wa chakula. Tukishakuwa na uhakika wa chakula, tutafanya maendeleo makubwa, tutaelewana Watanzania kwa pamoja na tunaweza kuuza chakula nje ya nchi. Lakini umeshuhudia miradi ya kisekta, miradi ya afya, vituo vya afya vinajengwa, mazahanati vijijini, miradi ya elimu, madarasa kwa wingi. Juzi tulikuwa kwenye ile sherehe ya uzinduzi wa haya mashamba, kwa kweli alitushangaza. Lazima tuseme ukweli, Mheshimiwa Rais alitushangaza. Alituambia alichelewa kufika kidogo, lakini akasema alikuwa anapokea zaidi ya dola milioni 30 kutoka kwa Barclays. Katika maono yake yale yale amekaa amegundua ama ameona kwamba vijana, ufaulu sasa hivi wa vijana wetu wa kidato cha 4 kwenda kidato cha 5 umeongezeka sana. Lakini utakumbuka hata wakati tuko kwenye maboresho hapa ya elimu tulikuwa tunajenga madarasa ya sekondari, yalikuwa ni madarasa ya form 1 kwenda form 4. Sasa katika maono yake amegundua hawa watoto vijana wamekuwa wengi, kwa hivyo watafaulu kwa wingi kutoka form 4 kwenda form 5. Leo hii mama anatafuta fedha ya kutosha kwa ajili ya kuongeza madarasa, kwa maana vyumba vya madarasa kwenye shule za form 5 na form 6, ili hawa watoto hawa watakaofaulu form 4 kwenda form 5 wasipate uhaba wa madarasa. Kwa yote haya unaweza kuona ni maono makubwa. Ni maono makubwa ya kuhakikisha kila penye changamoto panatafutiwa ufumbuzi mapema. Kwa kweli Watanzania, rai yangu narudia, tuendelee kumuunga mkono mama. Tumuunge mkono kwa vitendo. Miradi inayokuja tuitekeleze kwa ari, kwa nguvu na katika uthamani wa fedha inayokuwa imeletwa. Tusiingize mambo mengine ambayo yatamkwamisha mama, kwa maana miradi isifikie kwenye malengo ambayo ameyatarajia au anayakusudia. Kwanza kama chama mkoa wa Dodoma tunamtakia yeye mfungo mwema wa Ramadhani, lakini pia chama kwa kweli tunaendelea kumpongeza na kumwombea afya njema, aendelee kuchapa kazi. Chama mkoa wa Dodoma tunanufaika sana. Sisi ni wawakilishi wa wanachama na wananchi wa mkoa wa Dodoma. Kama nilivyokuambia, hii miradi inayofanyika hapa ni miradi mikubwa, imeleta mzunguko mkubwa wa fedha, lakini pia unaona makao makuu. Makao makuu yanaendelea vizuri, taasisi mbalimbali zinaendelea kujenga majengo. Ukienda pale hazina pale, tunaita mtaa wa hazina siku hizi pale, kila siku majengo yanaibuka, utafikiri uyoga. Kila siku majengo, ili linakamilika, hili liko katikati, haya mengine yako kwenye msingi. Kwa mji wetu umeendelea kunawiri kwa majengo, barabara, mtandao mzuri unaendelea. Tunashukuru sana, barabara za lami hapa mjini zinaonekana, na hata huko vijijini kwenye mkoa wetu. Kwa kweli barabara nyingi zilizokuwa korofi, madaraja mengine yalikuwa hayajawahi kujengwa na hatukuwahi kufikiria kama kuna uwezo wa serikali wa nchi hii itakuja kujenga madaraja yale ya vijijini. Maana madaraja mengine yalikuwa yanahitaji bilioni 1, bilioni 2, bilioni 3 daraja moja. Na zamani tulikuwa tunajua, zamani wakati mwingine mnaletewa barabara kwenye halmashauri nzima, mnaletewa fedha milioni 800 kufanya ukarabati na ujenzi wa barabara kwenye halmashauri moja. Lakini leo mnaletewa bilioni 2, bilioni 3 kujenga daraja. Kwa hivyo madaraja mengi vijijini yamefanyaje? Yamejengwa, na kumekuwa na urahisi wa usafirishaji wa mazao kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tunaendelea kama chama kumpongeza na kumtakia kila la heri katika miaka hii mingine iliyobaki, ili tufike 25 tena tujipange vizuri. Tuwaombe Watanzania kwa wingi wetu na kwa umoja wetu tumuunge mkono kwa ajili tena ile ya awamu ambayo itaanza 2025 kwenda 2030.